Wizara ya Madini imetatua mgogoro wa muda mrefu kati ya wachimbaji wadogo madini ya almasi na eneo la Maganzo wilaya ya Kishapu na uongozi wa mgodi wa almasi wa Williamson Diamond kwa kuagiza mabaki ya mchanga uliochenjuliwa madini utolewe nje ya eneo la mgodi na kupewa wananchi kwa lengo la kufanyia marudio. Kutoka Shinyanga, Frank Mshana anaripoti.
Agizo hilo limetolewa na Waziri wa Madini Doto Biteko wakati akizungumza na wachimbaji wadogo wa madini ya almasi katika eneo la Maganzo wilayani Kishapu.
Na tokeo lianza tarehe 22 RMO. Bimwe wira hotoa na tukituma kwenye mgodi wa WDL. Tumetoa maelekezo 5% ya almasi yote inayozalishwa isisafirishwe tena kupelekwa Ulaya, na wao waje wauze kwenye soko hapa. Kama kuna mtu anataka kununua aje hapa, na ikifika hapa sokoni wa kununua wawe Watanzania wenye leseni za ununuzi wa madini.
Nao baadhi ya wachimbaji wadogo wa madini ya almasi wa eneo hilo la Maganzo wamesema uamuzi wa serikali ni fursa kwao.
Ni kilio cha muda mrefu sana. Mimi mwenyewe ni mwasisi wa hili pia. Ni kwamba uzalishaji kwenye maeneo mengine ya kawaida ulikuwa umepungua sana, lakini kutokana na historia ya yale makinikia au tailings zina uzalishaji wa kiwango cha karati 2.5 kwenye tani 100. Kwa hiyo utaona sasa kwamba mchimbaji mdogo atafaidika sana na almasi ambazo zimo mle.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Shinyanga Bi Zainabu Telack amesema uongozi wa mgodi wa almasi wa Mwadui umeridhia kushirikiana na serikali kujenga soko la kisasa la madini ya almasi katika eneo la Maganzo ili kuwarahisishia wachimbaji wadogo kuuza almasi zao, huku mbunge wa Kishapu Selemani Nchambi akidai kuwa mchanga huo sasa ni fursa ya ajira kwa vijana na wanawake waliokuwa wanahangaika muda mrefu bila mafanikio.
Lakini tumekubaliana na wenzetu wa mgodi kwamba wajenge jengo zuri ambalo litakuwa ni soko zuri la almasi Maganzo.
Nikiripoti kutoka mkoani Shinyanga, naitwa Frank Mshana, ITV.